Kuwa kama pigo sasa. Kupitia ukurasa wa Instagram kuna stori nyingi ambazo zilienea siku tatu hizi zikimzungumzia PATRICK the Smart Boy ambaye pia ameweza kufanya cover nyimbo mbalimbali. Ni mtoto wa Muna Love, ni mtoto wa pekee kwake, ni mtoto ambaye kupitia Masanja TV siku ya juzi alizungumzia kwamba mwanaye ni zaidi ya chochote kile, mwanaye ni furaha yake, mwanaye ni rafiki, mwanaye ndo kila kitu. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi zina huzuni kidogo ndani yake. Mtoto wa Muna Love huyo PATRICK ambaye kila mmoja alimwombea kwa Mungu afanikiwe, aishi vyema, apone. Sasa hivi kilichoelezwa, inasadikika mtoto huyo amefariki dunia. Mtoto PATRICK kwa sasa hivi hatuko naye tena duniani. Alilazwa hospitali, lakini kitu ambacho kilionekana ni tatizo kubwa sana ni mguu wake ambao ulikuwa unamsumbua pia. Tushaona katika video zake nyingi akionekana mguu mmoja ukiwa mrefu kidogo, lakini mwingine ukiwa fupi. Mimi sina mengi, lakini ni huzuni tu ambayo imetanda kwa muda huu kuhusiana na mtoto PATRICK ambaye kwa sasa hivi hatuko naye tena duniani. Ni huzuni imetanda, huzuni Tanzania. Imekuwa ni superstar wa pili baada ya kufariki dunia ndani hii miezi miwili, lakini huyu pia amefungulia mwaka huu 2018, lakini mwezi wa saba mapema kabisa kuondokewa na kijana mdogo. Pumzika kwa amani PATRICK. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini wakati huo utakuletea taarifa zote.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalami wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa imani.